Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kukutana leo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu yamekamilika, kwa kuwa tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na timu ambayo siku zote inacheza kitimu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mechi ambayo inataka matayarisho ya kutosha. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, basi matayarisho yote au tahadhari zote za kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Inshallah tuwaombee vijana wetu hawa. Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama. Na inshallah kesho washinde salama. Watacheza jioni saa 1 ili na wao wakatimize wajibu. Hilo ndilo.
Asante sana mwalimu kwa maelezo ya awali kuhusu maandalizi yenu, na sasa nikaribishe maswali kutoka kwa wanahabari. Nakaribisha maswali matatu kwa kocha Mgunda. Karibu sana.
Naitwa Tadeo Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Pep Guardiola, Juma Mgunda, kwanza kongole katika mchezo uliopita dhidi ya Young Africa. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Azam ni miongoni mwa timu ambazo tunakutana nao, mechi inakuwa ni shindani kwa timu zote mbili, nyinyi Simba pamoja na wao. Msimu wa mwaka jana mlipata matokeo nyumbani, ugenini mkaenda sare ya 1-1. Kesho mnakwenda kukutana nao. Kutoka kwenye mechi ya dabi, energy imetumika kubwa sana kwa wachezaji wako. Hamjakaa kwa muda mrefu sana, kesho mnakwenda kucheza. Umewaandaa vipi wachezaji wako kisaikolojia kwenye mechi ya kesho?
Karibu coach.
Asante, shukrani kwa swali lako. Ni kweli kesho tunaenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini kwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindana. Hilo ndio.
Asante kwa majibu. Swali la pili.
Kocha, mchezo wa kesho ni wachezaji gani ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi?
Asante sana. Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwa kwenye kikosi ni Kanute, alafu Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscle pull, kwa hiyo pia hata kuwepo, na Gibson Mwanuke hatakuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao hawatakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni, waheshimiwa wenye bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card tatu basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo, na inshallah kesho tutaona.
Asante. Swali la mwisho kwa kocha Mgunda.
Yes, naitwa Hamis Matunda, Global TV. Kwanza hongera na mchezo uliopita dhidi ya Yanga kupata pointi 3. Swali langu katika kikosi chako kumekuwa na weakness ya kutokumalizia nafasi ambazo washambuliaji wako wanazipata. Kama coach, kuna mabadiliko yoyote ambayo tutegemee katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam?
Asante. Kwa ujumla ni kwamba mchezo unapochezwa mambo yote yanatokea, mazuri yanatokea na mapungufu. Kwa hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yametokea katika mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazoezi, jambo la kwanza ni yale mazuri kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kuyapunguza kwa kiasi kubwa, ili mchezo unaokuja tufanye vizuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla wake yote yamefanyiwa kazi, mazuri yamefanyiwa kazi, na hayo mapungufu uliyoyataja pia yamefanyiwa kazi.
Asante. Bonus question.
Mwalimu, kumekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Azam FC. Kwa mfano.